Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ametumia mtandao wa Twitter kuadhimisha au kutoa maoni yake kupitia adhimisho la mashujaa wa Chadema. Boniface Mwabukusi ameweka picha mbalimbali ya watu ambao wamepotea na hawajulikani waliko mpaka sasa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na nukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter katika kuenzi siku ya mashujaa, na nukuu: mashujaa wetu Mdude Mpaluka Nyagali na wenzake wote, mara zote ninapotafakari huwa hawa Watanzania wenzetu, moyo wangu hulemaa kwa uzito wa ghadhabu. Hujiuliza na kutafakari moyoni, je, kweli uhai wao na uwepo wao havina maana tena mbele ya macho ya taifa letu, viongozi wetu au vyombo vya ulinzi na usalama? Tumezoea kuwaenzi mashujaa waliokufa, lakini hawa waliopo hai tutaacha wakiteseka kana kwamba uhai wao ni mzigo kwa taifa. Kelele zetu hazitoshi, hatutazungumza vya kutosha, na kila nikikumbuka mateso yao, furaha hunipotea, hasira hunitawala, lakini baada ya hasira hunifanya kipofu. Humwaminia Mungu niombe hekima ya kugeuza kilio chetu na huzuni yetu kuwa sauti ya matumaini. Popote mlipo na katika hali yoyote, ndugu zangu, akaeni imara, nanyi siyo uhalifu, bali ni mashujaa waliotekwa na wadhalimu wanaoogopa ukweli. Historia ya taifa hili itawashuhudia kama mashujaa au mashahidi wa dhuluma na alama za ujasiri. Mimi Boniface Mwabukusi sitaacha kupiga kelele kama simba porini. Nitalia kwa niaba yenu mpaka taifa zima lisikie. Lazima tujue nini kilitokea, nani anawashikilia na kwa nini wanawatesa gizani kana kwamba taifa haina jua. Na kama majibu hayatolewi, basi kelele zetu zitageuka kuwa mwanga wa radi, zikikumbusha kila kiti cha dola kuwa hata katika kimya cha hofu haki bado ina sauti yake. Acha tucheke kwa uchungu, kwani watekaji wana nguvu za kuwashikilia wachache gizani, lakini hawana nguvu za kuzima jua linalochomoza kila alfajiri. Ni vigumu sana mla kunde akuelewa kilio cha mtupa maganda, kumradhi. Hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Boniface Mwabukusi ameandika kitu tofauti kidogo kuhusu mashujaa au wa Chadema, na amesema hata kaa kimya ataendelea kupaza sauti kwa wale wote ambao ni mashujaa wa Chadema na mpaka sasa haijulikani wako wapi. Ameandika hayo Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter akiwa kama rais wa TLS, yani chama cha mawakili Tanganyika. Tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ndio KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.